Makadirio ya gharama ya mradi ni shilingi milioni 829, kati ya hizo shilingi milioni 820 na sehemu na point tatu ni fedha za mapato ya ndani, lakini pia shilingi milioni 9,265,000 ni michango ya wananchi. Mpaka sasa mradi umepokea jumla ya shilingi milioni 559 na sehemu tu. Fedha iliyotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 155 na sehemu, ukijumlisha na mapato na fedha za wananchi, fedha iliyobaki ni shilingi milioni 3,400,000 na sehemu. Matumizi ya fedha hii yamehusisha manunuzi ya vifaa mbalimbali vya ujenzi katika miundombinu na malipo ya mkandarasi na malipo ya mafundi. Hali ya utekelezaji wa mradi mpaka sasa mradi umetekelezwa mpaka sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 65. Shughuli zilizofanyika: usanifu wa eneo la ujenzi, yani feasibility study. Kazi imefanywa na CEO Plan kutoka Dar es Salaam, kusawazisha eneo la ujenzi, kuondoa udongo wenye rutuba katika eneo la ujenzi, kuchimba mashimo ya nguzo, kuchimba na kujenga msingi, kumwaga jamvi, kumwaga zege la nguzo, kupandisha kuta, kusuka nondo za bimu za juu first floor, kuweka miundombinu ya umeme na mfumo wa tehama, kumwaga jamvi katika floor ya kwanza, kumwaga zege ya bimu ya juu na ujenzi wa kujenga tofali pia unaendelea. Baada ya mradi huu kukamilika, utakuwa na manufaa yafuatayo. A, itapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano na mrundikano wa wanafunzi darasani na kuongeza ufanisi katika ufundishaji utakaopelekea kuinua kiwango cha elimu ambao utaleta manufaa katika ukombozi wa kijamii, kifikra, kimtazamo na mwisho kuchochea ustawi na uchumi wa taifa. B, mradi huu pia utakuwa dira na kutoa changamoto mpya ya kimapinduzi katika sekta ya elimu hasa ya msingi katika ukanda wetu na mkoa wa Songwe, kwamba serikali inayo nia na dhamira za dhati katika kuboresha mazingira ya miundombinu ya elimu kama ilivyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 sehemu ya 3 ibara ya 80. Hitimisho.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, kama ambavyo umeweza kukagua sehemu ya mradi unaoendelea hapa, nikuombe sasa, ikiwa utaridhia, uweze kuweka jiwe la msingi katika mradi huu tunaotekeleza kwa mapato ya ndani kama yalivyo maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, mradi wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800.
Ndugu zangu wanafunzi, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Ndugu zangu wanatunduma, katika mitaa hii ya shule ya msingi ya Isoja, Mwenge wa Uhuru umefika hapo kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa madarasa 10. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi. Mradi kwa muonekano uko vizuri, pongezi kwa wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, na pongezi kubwa ziende kwa mkurugenzi mtendaji. Pongezi nyingi ziende kwa mkurugenzi mtendaji kwa kutoa kiasi cha fedha ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi kutumia mapato ya ndani. Hongera sana kaka, kazi nzuri. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, katika utekelezaji wa mradi kuna mambo ambayo hayazingatiwi. Yaani haya mambo sio siri, yanakera. Yanafanya mradi sasa unaonekana unatekelezwa chini ya kiwango. Kama sio chini ya kiwango, basi yanatengeneza mazingira kwa wale ambao wanahusika na swala zima la usimamizi wa mradi kuonekana wanakula pesa ya serikali. Yaani wanaiba. Kwa sababu kuna taratibu fulani, ndugu zangu, unaweza kujikuta hujala hata shilingi 10 ya fedha ya serikali kinyume na taratibu. Lakini kutokana na mazingira ambayo umepitia kutokana na njia uliyotumia katika matumizi ya ile pesa, ikaonyesha kabisa kwamba umekula hiyo pesa. Sasa hili balaa mnajitengenezea, ndugu zangu wa halmashauri. Yaani mnajichimbia kaburi lenu nyinyi wenyewe. Pesa inatoka jinsi inavyo flow mpaka kufika kwa mtu wa mwisho haieleweki, yani hapo katikati hapo haieleweki hapo. Sababu ni nini havieleweki? Wataalamu wapo hawafanyi kazi yao. Mwenge wa Uhuru, ndugu zangu, mmekagua mradi. Swala la mradi liko vizuri, hapo pongezi. Lakini kwenye kipengele cha nyaraka pale, na kwenye nyaraka pale ndio kila kitu, yani pale ndio kuna shida. Nyaraka pale taratibu hazifuatwi za malipo na uidhinishaji wa fedha. Madokezo hayaandaliwi, yanaandaliwa yagongi muhuri, yani wamesaini kwa wamebadilisha tu rangi za kalamu. Huyu kasaini kwa rangi nyeusi, huyu kasaini kwa rangi ya blue, wamesaini saini tu pale. Imeenda watu wamelipa. Yaani kirahisi namna hiyo, no dokezo, no voucher. Haya, mule ndani ukiingia, receipt za material hakuna. Hakuna GLN, hakuna certificate za kukuza mradi, watu wamelipa.
Alafu mtu anamuuliza anakuambia walikuwa wanalipa huku ngazi ya kata. Kwa hiyo ngazi ya kata ndio huwa inapingana na flow ya matumizi ya fedha ya serikali. Namuuliza mtaalamu wetu, hivi ulifundishwa wapi kwamba ngazi ya kata ndio inatakiwa ikeuke taratibu za malipo ya fedha ya serikali? Haipo. Unamuita mtaalamu ambaye amepewa dhamana ya usimamizi wa hii mradi, ambaye amepewa dhamana ya malipo manunuzi, unamuuliza naye anamuita mtendaji anamuuliza. Tafasiri yake ni kwamba alikuwa asimamie mradi. Yaani hajaja kutembelea mradi hata siku moja. Kwa hiyo watu wanajifanyia wenyewe wanavyotaka. Aliyekuambia kwamba mtendaji ana professional uhasibu nani? Au mtendaji ana professional manunuzi nani? Yule ni mteule, kateuliwa na rais, kapewa kazi kule kufanya kazi kusimamia vitu katani. Yeye kwa kwake pale sio sababu ya wewe kususa mradi. Wataalamu wetu mnasusa miradi. Sasa mimi nawauliza, wana kazi gani nyingine huko tofauti na hii hapa? Anakuambia ngazi ya kata. Kwa hiyo ngazi ya kata ndo tununue material au tufanye manunuzi kama tunanunua mchicha au nyanya. Taratibu za fedha, matumizi ya fedha ya serikali yako pale pale. Haijalishi unafanyia matumizi yako kwenye kitongoji au kijiji. Yako pale pale. Haya mambo ya kukiuka alafu unatoa majibu mepesi namna hiyo, yani haipendezi hata kidogo. Inaonyesha kabisa wewe mtaalamu nawe hautoshi, yani bado. Sasa inakuwaje yani? Tukisema kuna ubadhirifu hapa, maana mazingira yanaonyesha kabisa yani. Tukakataa mradi, unasikia vijana wanakataa kataa sana miradi. Kwa mazingira hayo mnalazimisha viongozi wafanye maamuzi ambayo sio maamuzi mazuri. Na kiongozi mwingine hata atakayekuja kukagua akiona vitu kama vile labda kama hajui. Yeye akiwa anajua kama mimi hapa, haiwezi kawa. Sio rahisi kivyo ndugu zangu wana Isoja. Ningetoa kaji la msingi na kwa taratibu inayofuata. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele. Jengo hili la ghorofa lenye madarasa 10 shule ya msingi ya Isoja limewekwa.